Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kesi ya mauaji ya kimbari miaka 20 iliyopita Rwanda yaanza Ufaransa. Mkuu wa zamani wa upelelezi nchini humo atua kizimbani. Mombasa ikirejea katika utulivu, wazazi wa vijana wanaoshikiliwa baada ya ghasia za jana wanahofia wapo wengine wa umri wa miaka 12. Siku ya saratani duniani, punguza uzito, pombe na sigara ndio wito unaotolewa kukabiliana na maradhi hayo hatari.
Tambo za kiaina za Jose Mourinho hata baada ya Chelsea kuilaza Manchester City uwanjani kwao na kuvunja mwiko wa timu hiyo kutofungika kwao, eti asema hawana nafasi ya kunyakua ubingwa England.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Kasim Kaira nikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako na michezo. Kesi ya kwanza inayohusu mauaji ya kimbari imeanza mjini Paris nchini Ufaransa. Mkuu wa zamani wa idara ya upelelezi nchini Pascal Simbikangwa anakabiliwa na mashtaka yanayohusika na mauaji ya kimbari miaka 20 iliyopita ambapo watu takriban milioni 1 waliuawa. Kesi hii huenda ikatoa mwanga kuhusu jukumu la Ufaransa wakati ule wa mauaji hayo na jinsi nchi hiyo ilivyochelewesha kuwafungulia mashtaka waliouawa wenzao. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Yalikuwa ni mauaji makubwa sana. Miongo miwili baadaye bado yanaisumbua Rwanda. Ilikuwa siku moja ya mauaji, watu karibu 800,000 walifariki. Fujo mbaya za kikabila ambapo Wahutu waliokuwa wengi waliwageukia Watutsi walio wachache. Lengo lilikuwa ni kuwafyeka. Wengi waliongoza ukatili huo walikabili mashtaka, lakini bwana huyu aliyejificha katika kisiwa cha Ufaransa kilicho katika bahari ya Hindi alikwepa kushtakiwa hadi hivi sasa. Pascal Simbikangwa ambaye alipata ulemavu baada ya kupata ajali ya gari mwaka 86 anashtakiwa kwa madai ya kupanga mauaji ya halaiki na kusambaza silaha kwa wanamgambo wa Kihutu. Yeye anakanusha mashtaka hayo.
Et puis, enfin, on le fait aussi pour les nôtres.
Kwa waathiriwa, kesi hii ni hatua muhimu sana.
Faut choisir, quoi. Au fur et à mesure que les gens sortaient, donc ils les abattaient. Les abattaient, les abattaient.
Watu walipotoka, wanamgambo walikuwa wakiwachinja chinja.
Donc moi aussi, je suis là, j'étais blessé.
Mimi pia nilipitia hayo.
Et quand je me suis réveillé, parce que j'étais totalement coma, à ce moment-là, donc j'ai voulu me relever pour m'enfuir, parce que dans mon esprit,
Nilijeruhiwa na nikapoteza fahamu. Nilishindwa kuinuka kwa sababu juu yangu kulikuwa na maiti za watu.
Froza Gautier amepoteza zaidi watu 80 wa familia yake. Kwa kipindi cha miaka 12, yeye na mume wake ambaye ni wakili walijaribu kumshtaki Bwana Simbikangwa.
C'est un grand moment d'histoire, c'est un grand moment pour les victimes qui attendent ce procès ici en France depuis longtemps, les victimes, les familles des victimes, et je dirais même.
Ni wakati mkubwa wa kihistoria, ni wakati muhimu sana kwa waathiriwa na jamaa zao ambao wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu kwa kesi kuanza nchini Ufaransa, na kwa kweli Wafaransa wenyewe hawakuarifiwa vilivyo wakati ule.
Kwa muda mrefu sana Ufaransa ilikuwa ikikosolewa kwa kuwa na uhusiano wa karibu kabisa na serikali ya Wahutu na kuwalinda baadhi ya wauaji waliokimbia kutoka Rwanda pamoja na mamilioni ya wakimbizi baada ya mauaji ya halaiki.
Of course, the message of this trial is also that.
Bila shaka ujumbe wa kesi hii ni kwamba pia Ufaransa haitakuwa tena mahala salama kwa washukiwa mauaji ya kimbari ya Rwanda baada ya kiama chote hichi.
Inadhaniwa kuwa kuna watu kadhaa wanaodaiwa kufanya uhalifu huu ambao wanajificha katika maeneo ya Ufaransa. Wanaharakati wanasema kunahitajika kufunguliwa kesi nyingi zaidi ili mizimu hii isahaulike. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na mwandishi Jean-Claude Nkubito alikuwa mahakamani mjini Paris katika kesi ya Pascal Simbikangwa na sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka Paris. Jean-Claude, bwana Pascal alifika mahakamani leo, alikuwa katika hali gani?
Bwana Simbikangwa alifika asubuhi kama wenza, kama alikuwa na afya nzuri, hana shida yoyote, alikuwa anavaa vizuri isipokuwa na miguu yake ambayo ilivunjika miaka 30 iliyopita. Alikuwa anazungumza na majaji bila shida, akasema Kifaransa sanifu. Inaonekana kwamba ni mtu ambaye anaishi vizuri, angalau ako ndani ya mahabusu, lakini anaonekana ni mtu ana afya nzuri.
Nkubito, na je, pande zote mbili zimeweza kuwakilishwa? Yani hivyo nasema upande wa mashtaka na ule wa kutetea Simbikangwa.
Yeye alikuwa na watu ambao wanamtetea wawili, na upande zote zilikuwa hapo. Na asubuhi ilikuwa kwanza kuchagua majaji, ni wananchi ambao watasaidia majaji wa kawaida kujaji kesi hii, na kwa mwisho wataamua kama mashtaka yote au kama bwana Simbikangwa alihusikana na mashtaka haya au la. Na sasa ilikuwa ni kazi ya kuwachagua majaji na wakaongeza sasa wakamsomea mashtaka yake. Na baada ya saa 6 ilikuwa ni ambao wanamtetea bwana Pascal Simbikangwa walisema kwamba kesi hii haina mna kwa sababu bwana Simbikangwa hakusaidiwa kwa kutosha kama walikuwa wanajenga kesi hii.
Na Nkubito, ni mara ya kwanza kabisa kesi kama hii inafanyika Ufaransa. Unafikiri umuhimu wake ni upi?
Umuhimu ni kuna watu wenye ambao wanashtakiwa na mauaji ya kuangamiza yalifanywa Rwanda hapa Ufaransa, lakini bwana Simbikangwa ndiye alikuwa kabisa na kesi iliyofanywa sana na watu. Si kawaida, kwa kawaida kuna Wanyarwanda wengi ambao wanakuja kwenye kesi hii, lakini kwa sababu watu hawakuja kwa wengi, na nafikiri kwamba wanafikiri kwamba Ufaransa haujakuwa karibu kabisa kufanya kesi hii. Wote walikuwa ilikuwa ni kitu kipya kwa wao. Nafikiri kwamba watakuja kesho. Ni muhimu, lakini watu walikuwa wanaogopa sana kwamba Ufaransa haungefanya kesi kama hii.
Asante sana Jean Claude Nkubito huko Paris. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali duniani kote. Wawakilishi wa kundi la Taliban nchini Pakistan wamekasirishwa na uamuzi wa serikali kutohudhuria mwanzo wa mazungumzo ya amani yaliyotarajiwa leo. Mmoja wao alisema serikali ilikuwa imeanza mbinu za kuchelewesha mazungumzo na kwa sasa kitu chochote huenda kikatokea. Mapema leo serikali iliomba Taliban waeleze ni akina nani watakuwemo katika msafara wao. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza William Hague amesema uchunguzi rasmi umeonyesha serikali ya Uingereza iliishauri kijeshi India kabla ya shambulio la kuwatoa kwa nguvu makalasinga kwenye hekalu mjini Amritsar miaka 30 iliyopita. Bwana Hague ameliambia bunge ushauri huo ulikuwa na athari ndogo wakati wa harakati zenyewe ambapo mamia ya watu waliuawa. Baada ya miaka 10 ya kutuma ujumbe na kuchangia mawazo, picha na vichekesho, Facebook leo ina wateja bilioni 1.5 kote duniani na imeanza kupata pesa nyingi. Inafanya hivyo kwa kutumia taarifa za mtu binafsi kama vile unavyobonyeza like kuuza matangazo. Mwaka uliopita Facebook ilipata faida ya dola bilioni 1.5. Kampuni ya Microsoft imesema Bill Gates anajiondoa katika nafasi ya mwenyekiti na kujikita katika jukumu jipya la mshauri wa teknolojia katika kampuni kubwa aliyoiunda ya software. Bwana Satya Nadella ameteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa Microsoft na Bwana Gates amesema Nadella ndiye mtu pekee kuongoza Microsoft wakati huu wa kipindi cha mageuzi. Na mji wa pwani wa Mombasa bado uko katika hali ya wasiwasi kufuatia shambulio la polisi kwenye msikiti mjini humo, huku vijana wakishukiwa kuwa walikuwa wakipewa masomo ya jihad. Wazazi wa vijana hao wanaendelea kujaribu kuwatoa jela watoto wao, lakini serikali inasisitiza kwamba vijana hao, wengine wakiwa na umri wa miaka 12 tu, lazima wafikishwe mahakamani. Wanatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Ijumaa. Ansoy anaangalia hali ilivyo mjini humo kufuatia shambulio la Jumapili.
Jumapili, tukio ambalo halijawahi kuonekana hapa la polisi kuvamia msikiti wa Masjid Musa jijini Mombasa. Zaidi ya vijana 120 walitiwa mbaroni, wazazi wao wamejawa hofu. Fahim Tole amekuwa akija nje ya gereza la Shimo la Tewa tangu Jumapili. Hajamuona mwanawe mwenye umri wa miaka 19. Serikali haijamwelezea iwapo kijana huyo ni miongoni mwa wale waliokamatwa.
Bado niko na tamaa kwa sababu kuna vijana karibu 100 nao wako hapo ndani. Tunajaribu kutaka kujua, kuhakikisha, maanake mochari tumetafuta, police station ndio hiyo uruhusiwi kwenda, hospitali tumekwenda, wale wamejeruhiwa, kijana wangu hayuko hapo. Sasa niko na tamaa kubwa kama yuko hapa ndani, pengine naweza kupata ruhusa nikamuona.
Vijana wasiopungua 20 wana umri wa chini ya miaka 18. Faud Ali ni mwakilishi wa walimu wakuu Mombasa. Amekuwa akiomba serikali kuwaachilia wafungwa hao 20.
Lakini kitu ambacho nimehakikishiwa nilipofika kwa wakuu wa gereza, na wakaniambia ya kuwa tuko wako na watoto Takriban 20, lakini wamewahifadhi vizuri na wanangoja ushauri kutokamana, wameangaliwa na madaktari wakaonekana kweli umri wao ni mdogo na hawastahiki kulingana na wakuu wa gereza, ni kuwa hawastahiki kuwa gerezani watoto kama wale.
Ilianza na wito wa mkutano kuhusu jihad, kisha kupeperushwa kwa bendera ya Al-Shabaab. Halafu polisi wakavamia msikiti huu. Viongozi wa kisiasa wamewakosoa polisi hao pamoja na vijana. Hapa jijini Mombasa utulivu umerejea, watu wanaendelea na biashara zao. Hata hivyo, unapozungumza na wenyeji wengi watakueleza kwamba wanahofia usalama wao, hasa kuhusiana na matukio ambayo yaliendelea hapa siku ya Jumapili. Na sio hapa Mombasa peke yake, kote nchini watu wameendelea kufuatilia kwa makini mambo hayo, na hata unapoona katika magazeti mambo hayo yameendelea kuangaziwa. Ni katika msikiti huu ndipo Sheikh Aboud Rogo, jamaa aliyeshutumiwa na Marekani kwa kuwa na uhusiano na Al-Qaida, alitoa mafunzo makali ya dini na kudhaniwa kuandikisha vijana kujiunga na Al-Shabaab. Aliuawa mwaka 2012, lakini inadhihirika sasa kuwa huenda mafunzo yake yalikita mizizi. Na sasa jiji hili linalojulikana kama Mombasa Raha halina raha tena. Ansoi, BBC, Mombasa.
Na muda mfupi ujao, mchezo mpya wa raga majini, lakini sio wa kila mtu.